Online Gospel Fest.
Yes, mtazamaji, bado tupo katika tamasha la Daniel Singo siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 6, yani ile tarehe 1 pap, naye akaamua kuachilia albamu yake ambayo inasema amenifanyia heshima Bwana, hapa leo Njiro kwa Msola. Lakini hapa niko na dada STEPHANIA MASSAWE. Nadhani nikisema hivyo unampata kabisa. Yeye ni mwanadada ambaye anamtumikia Mungu na familia yake pia anamtumikia Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Mara nyingi tunaonana kwenye matamasha na mara ya mwisho tumeonana Dodoma na saizi tuko Arusha kwa ajili ya tamasha, si ndio?
Ndio, ndio.
Nini siri ya kusapoti wenzio hasa unatoka Dar unaenda Arusha, wapi wapi, na unasikiaje pale ambapo unaalikwa huku na huku?
Kwa kweli najisikia furaha sana Angel. Alafu pia nina mzigo kwa ajili ya waimbaji wachanga. Kwa hivyo najisikia amani sana navyowasapoti waimbaji wachanga ya.
Kwa hiyo umeamua kuja kumsapoti Daniel Singo leo hapa jijini Arusha, si ndio?
Kwa kweli, yani nilibeba kwa mzigo mkubwa sana. Nilibeba. Kwa hivyo nikawashirikisha na ndugu na jamaa na marafiki. Namshukuru Mungu, namtukuza Jehova sana. Sikutegemea kabisa. Ya.
Mara nyingi sana dada Stephania unakuwa nyuma, wa ndugu zako wako nyuma kwa ajili ya kukusapoti. Nini siri ya wewe kwa ndugu zako kusapoti? Maana najua watu wengi wanaomtumikia Mungu huwa familia, ndugu wanaona kama anapoteza muda kama hivyo unasafiri huko na huko. Wewe familia yako inachukuliaje swala zima hili? Maana naona wanakusapoti sana. Kila ninakoenda nakutana na ndugu zako nyuma yako, wanakuja kusapoti. Wewe unaimba usiimbe, lakini wapo pale. Nini siri?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu familia yetu kwanza tumejengwa katika upendo. Upendo wa hali ya juu. Ndugu zangu wote wanafurahi sana navyomtumikia Mungu. Yaani wanafurahi na wanapenda sana sana sana. Kwa hivyo wakisikia sehemu yoyote wananisindikiza, wanaenda wananisapoti, wananitia moyo. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu wananibeba sana sana sana, namtukuza Mungu sana. Yeah.
Okay, wewe kwa upande wako unaliongeaje sasa tamasha la siku ya leo, waimbaji waliofika? Tunaona kuna waimbaji wengine wametoka nje ya nchi, si ndio?
Yeah. Kwa kweli, yani nimeshangaa sana, nimemshangaa sana Mungu kwa sababu imekuwa ni tamasha la kipekee kabisa kabisa, waimbaji ni wengi, ni wengi, ni wengi. Alafu kwa kweli, yani Isingo kwanza ni mtu wa watu, alafu ana upendo na kila mtu, ndio maana tumekuja wengi.
Unawaambiaje sasa waimbaji wengine, unawapa ushauri gani katika kumtumikia Mungu na katika kushirikiana kama hivi?
Tuzidi kushirikiana, tuzidi kushikana, maana tuzidi kuinuana, tuzidi kutiana moyo. Pale ambapo mwenzetu anapochoka tunamshika mkono. Hivyo tu tupendane yani.
Okay. Ni ujumbe kwake Stephania kwa waimbaji wote kwamba mzidi kupendana na kushikamana kwa umoja kabisa, kama tulivyoona hapa waimbaji wengi kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kumsapoti Daniel Singo akiwemo dada STEPHANIA MASSAWE. Asante sana. Hii ni BTVonline.
BTVonline Gospel Fest.